Exclusive interview hapa ya Icon TV na mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini hapa nimempata mkurugenzi wa wilaya ya Misungwi. Kwa hiyo tuna machache ambayo tunapata pia kuzungumza naye. Mkurugenzi, habari?
Nzuri, hali.
Vipi hali yako?
Naendelea vizuri.
Labda kwa haraka haraka, kwa niaba ya watazamaji ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia Icon TV, wengi hawafahamu labda mambo mengi ambayo yanaendelea Misungwi. Labda kutokea sasa hivi au toka ulivyoingia wewe, hali ikoje katika wilaya yako ya Misungwi?
Naitwa Eliud Leonard Mwaiteleke, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Misungwi. Misungwi ni kati ya halmashauri 8 zinazounda mkoa wa Mwanza. Tunapakana na Kwimba, tunapakana na Magu, tunapakana na Sengerema. Kwa hiyo na ukubwa wa eneo letu ni square mita 2553, lakini eneo la maji ni square mita 175. Kwa unaweza ukaona ukubwa, lakini population wise tuna watu kwa sensa mwaka 2012 tuna watu 355,000 na point hivi. Kwa hiyo lakini growth rate ni 2.8. Kwa hiyo mpaka sasa tuko 400,000 na kitu watu, hiyo ndio population ya Misungwi. Sasa Misungwi tuna nini? Wakati nafika Misungwi mwaka 2016 nimekuta zahanati na vituo vya afya 4, zahanati 48, shule za msingi 136, shule za sekondari 23, lakini mpaka sasa jana naongea tumeshasajili shule 24. Kwa shule za sekondari za serikali tunazo 24. Sasa hiyo inakupa picha. Sasa tunahudumia watu katika maeneo hayo, lakini tuna masuala ya maji, tuna masuala ya mazingira. Sasa kwenye mapato ndio lengo kubwa hasa, ili tuweze kufanya sasa shughuli za maendeleo kwa watu. Nilikuta kwenye mwaka ule wa fedha 2015-16 wamekasimia kukusanya shilingi bilioni 1.6. Mpaka tunafunga mwaka tulikuwa tumekusanya bilioni 1.18. Sasa tukufikia lengo, lakini tulivuka ile margin ya serikali iliyotuwekea kuanzia 80%, tulifika 83%. Katika fedha hizo, fedha zilizokwenda kwenye maendeleo, kwa sababu kwenye lengo lile kubwa tulitakiwa tupeleke milioni 950 kwenye miradi ya maendeleo ya shule, afya, maji, barabara na masuala mengine ya vikundi vya wanawake na vijana. Sasa kwenye vikundi vya wanawake na vijana tunapeleka 10%. Mwaka ule tulipeleka milioni 77, ambapo tumekopesha vikundi vinavyotengeneza wine, vinalima bustani, vinafanya biashara ya welding, kufyatua matofali. Sasa au ni vijana sasa, lakini mwelekeo ni huo. Sasa hivi tuna mwelekeo kwa vijana tena. Currently wamerejesha milioni kama 28 na tumetoa hela tena kwenye kati ya hela ambazo tumetoa kutoka kwenye own source milioni 7.8 kwa ajili ya kununua mashine ya kukamulia alizeti, kwa sababu alizeti sasa ni mwelekeo pia wa zao ambalo tunataka liwe zao kama zao la biashara. Walilima wananchi, wamevuna, sasa tunataka tuanze kukamua mafuta. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili kwenye kilimo, mimi kama mkurugenzi na management na mkuu wa wilaya tumehamasisha wananchi wote, kwa sababu tuna kaya kama 56,000 hivi kwa wilaya nzima ya Misungwi. Tumehamasisha wananchi wote walime angalau kuanzia ekari moja ya pamba, ekari na mazao mengine ya chakula. Sasa tunamshukuru Mungu, hali ya hewa imekuwa nzuri na wananchi wote wameitikia na wamelima. Kwa tunategemea mavuno, kwa sababu tumekadiria kuvuna kilo milioni 18 ambazo kama tutauza kwa bei ya 1200 produce cess, kwa maana mapato ya ndani ya halmashauri tutapata kama bilioni 1.8 hivi. Kwa unaweza kaona ni mikakati ya kuongeza mapato. Lakini kwenye shule za serikali hizo nilizozisema na shule za sekondari na msingi, niliagiza walimu wote wakuu wa shule na walimu wakuu warejeshe mashamba ya shule. Tuna vipindi vya EK kuanzia darasa la 4 mpaka la 7 lazima waende kulima, na shule zote zimelima pamba na mazao mengine kwa ajili ya kuangalia, kwa sababu tunaangalia distance ya watoto wanakotoka, lakini tunataka angalau wapate meal, mlo mmoja angalau uji au ili waweze kusoma vizuri kuliko kushinda toka asubuhi mpaka jioni, kwa sababu siku hizi hatuna session za watoto kwenda na kurudi. Wanaweza kwenda kwenye ule muda wa mapumziko, lakini tunasema ni bora wale wanaotoka mbali wapate angalau mlo mmoja.
Ili kuwafanya wasiwe na uduni wa usikivu baada ya masaa mchana. Kwa hiyo shule zote zimelima zao la pamba na mazao mengine ikiwemo mahindi, mtama, kwa ajili ya kuhakikisha kwanza shule inakuwa na self sustaining, kwa sababu hela zinazokuja serikalini sawa zinafidia zile ada ambazo za elimu bila malipo, lakini tunataka shule zisimame zenyewe ziwe na hela zaidi. Kwa wakiuza pamba watapata hela za kukamilisha miundombinu ya vyoo, matundu, madarasa na kuanza ujenzi wa nyumba za walimu.
Okay. Labda mkurugenzi, naomba tupate fursa kidogo ya kufahamu hapo upande huo wa mikopo. Tumeona sehemu nyingi sana katika baadhi ya mikoa unakuta kwamba mikopo inatoka, lakini hawa vijana ambao tunawazungumzia hapa huwa haiwafikii, inawafikia wachache. Nataka nifahamu kwa upande wa Misungwi, mikopo hii inawafikia vijana wenyewe au inawafikia watu wachache?
Utaratibu uko wazi, kwa sababu mikopo hii utaratibu wake unajulikana. Tunasema kuanzia kikundi cha watu watano, na vikundi hivi vinapatikana kwenye vijiji na kata, na kata na vijiji. Tuna maafisa maendeleo ya jamii wa kata, tuna maafisa maendeleo ya jamii kwa maana idara. Hao kazi yao kubwa wakishirikiana na waheshimiwa madiwani, wakishirikiana na wenye viti wa vijiji na vitongoji, wanatakiwa kuanzisha mchakato wa uundaji wa vikundi ambavyo sisi halmashauri tutavilazimisha na tutaenda kujiridhisha wanataka kufanya shughuli gani. Ni ya kilimo, ni ya ufugaji, ni ya labda ni ya kama hivi viwanda vidogo vidogo. Kwa hiyo sisi tunafanya analysis baada ya vikundi kuanzishwa kule. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kuhamasisha vikundi vianzishwe. Sasa watu wanafikiri serikali inaweza kumpelekea mtu mmoja, haiwezekani hiyo. Na tumesema tunakutana kwenye vikao vya madiwani, vya baraza, vikao vya kamati, vikao vya ODC, wazungumze kule, wawaambie vijana wa kiume na wa kike waunde vikundi, kwa sababu hatuwezi kumpelekea mtu tu hana chochote cha kufanya wala hajawaza wazo lolote. Bahati nzuri sisi tuna watu wa foundation wanakuja na program za kufundisha kwanza vijana. Tuna kiwanda cha Chobo, ana program na partnership ya watu wa SNV, wanafundisha kwanza vijana. Kuna uoteshaji wa uboreshaji wa mifugo, kwa maana uoteshaji wa mazao ya mifugo, chakula cha mifugo. Kuna unenepeshaji wa mifugo, kwa sababu sisi tuna ng'ombe nyingi Misungwi, lakini ng'ombe hizo haziwezi kuuzwa kwenye kiwanda kwa mfano hicho cha Chobo.
Na tumeona pia baadhi ya wakulima wengi wakiwa wanalalamika misimu tofauti tofauti kwamba wanaingia katika msimu wa, yani katika kipindi cha kilimo wanalima, then katika masuala mazima ya uuzaji wa mazao yao inakuwa ni magumu sana. Kwa tumeona nyinyi kwamba mnatengeneza katika mazingira hayo kwamba vijana wanaingia kwenye vilimo, wengine wanaingia kwenye mifugo. Je, katika swala hilo hilo la wao kuingia katika vilimo mnawatengenezea mazingira gani wakati baada ya wao kuvuna mavuno yao?
Kwanza Mwanza yenyewe inajitosheleza kwa soko la mazao tunayolima kwa sasa, hasa yale mazao ya kwa mfano mpunga, ukatoa mchele, mahindi, mtama, hayo masoko yapo. Na zao la pamba tumepata sasa, tumepata soko. Wapo watu ambao wanataka kununua na watu wanataka kuanzisha viwanda. Kwa hiyo kwa kimsingi niseme ukanda wa Ziwa kwanza tunapakana na nchi za jirani. Sasa hatuwezi kukosa soko. Lakini tuna afisa masoko, tuna maafisa kilimo ambao wanaoelekeza njia nzuri, kwa sababu unapotaka kupeleka kitu kwenye soko lazima kiwe bora. Kwa hiyo lazima sasa unapozungumzia soko, kuwapeleka kwenye soko kuanzia kwenye uzalishaji, ndio tumeweka nguvu hapo. Lazima wazalishe vitu ambavyo ni bora, ambavyo vinaweza kuingia kwenye soko vikashindana. Hata tukipeleka Kenya kikao na ushindani, na watu wa Kenya wakaja, watu wa Rwanda wakaja, watu wa Uganda wakaja kuchukua bidhaa zetu. Kwa hiyo sasa hizi tunachopambana nacho, pamoja na kwamba tunaweka mkakati wa kwenda mbele na uzalishaji, tuna maafisa masoko, tuna maafisa kilimo, tuna maafisa biashara ambao wanatuambia soko lipi na wapi kunafanyika nini na wapi kinaweza kukauzwa nini. Kwa hiyo niseme kwa mazao sisi ambao tunazalisha Mwanza tu, hapa tu soko la Mwanza tu linatutosheleza, hatujawahi kuwa na ni crisis hiyo niliyosema zao la jipya hili la alizeti ambalo tumeanzisha sisi Misungwi, hilo ndio kidogo tumepata crisis, lakini wameanza watu kuja, wameanza wateja kuja, wameanza kuja kuulizia. Tunachoshindana nao ni bei ile ya uzalishaji, gharama tulizoingia wakati wa uzalishaji na bei ya kuuzia ili mtu apate faida. Hapo ndio kidogo, ndio maana tumeona wakati tunaendelea kutafuta bei nzuri, lakini sisi tuende kwenye mkakati wa kununua mashine ili wauze, tunasema value addition, waongeze thamani ya ile alizeti, itoe mafuta, wafanye packaging kwenye lita 1, lita 5, alafu tunaweza tukapata faida kutokea hapo.
Okay, sasa tuzungumze hali ya ulinzi katika wilaya yako ya Misungwi kwa ujumla. Iko vipi? Ikoje?
Sisi hatuna matukio ya kutisha. Hatuna matukio ya kutisha, lakini sio kazi yangu, sio mimi siwezi kuzungumzia sana hiyo. Hiyo ni kazi ya mkuu wa wilaya kwa maana masuala ya ulinzi wa usalama, lakini kwa sababu naona nipo pale.
Hatuna matukio ya kutisha Misungwi kwa sasa ambayo yanaweza kusema sasa ni hatarishi. Hata vibaka hao wadogo wadogo bado hajatokea, kwa sababu tunawasiliana, tunakutana wakati mwingine mimi ni co-opted members kwenye kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya, kwa na mimi nasikia taarifa ambazo za kiulinzi na usalama, unakuta Misungwi hatuna matukio ambayo yanaweza kufanya sasa tukasema hapa amani haipo, watu hawawezi kufanya shughuli zao, watu wanatetemeka. Misungwi hata usiku, hata unaweza kupita hata saa 8 unaendelea kuongea na simu yako, hakuna shida. Unaweza kupita hata vichochoroni, hakuna shida.
Okay. Neno lako la mwisho kwenda kwa jamii wa Tanzania kwa ujumla, lakini wana Misungwi ambao wanakuangalia pia sasa hivi.
Mimi nasema mwaka 2014 Misungwi tunafungua ukurasa mpya, tuna vitu vingi, Mwanza imejaa wawekezaji waje Misungwi, sisi tuna maeneo. Okay. Yani watu waje Misungwi, wasikae humu kwenye mawe juu huko. Hii ni hatari sana. Sisi tuna maeneo yako wazi mengi tu. Viko viwanja vilivyopimwa, viko ambavyo havijapimwa, kwa vyote vinapatikana. Hiyo la kwanza. La pili, wananchi sasa wameanza kumuelewa rais wao, rais wa serikali ya awamu ya 5. Wameanza kubadili, wanajua utu wao, kipimo chao cha utu ni kazi. Kwa sababu sasa hivi hatuna mzaa mzaa kwenye masuala ya kufanya kazi. Bahati nzuri mkuu wa wilaya Mheshimiwa Juma Sweda analisimamia vizuri. Tumesema vijana tukiwakuta kwenye puru muda wa kazi, tukiwakuta kwenye pombe muda wa kazi, na mashamba yapo. Sasa watashughulikiwa tu. Kwa watu wabadili mindset, wakubali kwamba ili apate tija lazima afanye kazi, commitment, self commitment, kwamba lazima mtu afanye kazi ili apate matokeo. Hakuna utajiri unaoletwa mkononi.
Okay. Labda vijana kama hao ambao unasema kwamba asubuhi tu wakiamka wanaamkia kwenye mapulu, wanaamkia sehemu ambazo hawaendi kazini kwa ujumla, labda mnapowakuta adhabu yao ni nini?
Sisi kwa mfano Mheshimiwa mkuu wa wilaya alitoa maelekezo kwamba tunataka tuwakute kuanzia saa 10 wanaendelea na pulu zao, hamna shida. Tukiwakuta, kwa sababu kule kwanza hatuna gereza sisi.
Okay.
Hatuna gereza. Kwa hiyo tukiwakuta tunawapa elimu wajue. Bado siwezi kusema kitakwimu, hatujaweka mtu yeyote ndani kwa hilo, lakini tukasema mwezi huu mwishoni, kwa sababu tulitoa maelekezo kwamba kila kaya angalau iwe na ekari moja ya zao la pamba na mazao mengine.
Moja.
Kwa tutaenda kufanya operation sasa. Tukikuta hujalima ndio tutajua wewe kwa nini hujalima. Na mashamba yapo, kwa sababu yako mashamba, na bahati nzuri sisi huku Usukumani tuna tabia ya upendo. Kuna mashamba unaazimwa tu, wala hata ulipi shilingi, wewe ni kwenda kulima tu. Sasa kama mtu anataka kukuazima shamba wewe, kuna mapoli yapo tu unaweza kuanzisha kulima, la msingi ni kutoa taarifa kwenye kijiji husika. Sasa kama mtu anakaa kwenye pulu, lakini bahati nzuri baada ya hayo matamko hatuoni sasa hizo tabia za watu kushinda kwenye michezo ambayo haileti tija. Tunaona vijana walioanza kulima, lakini nasema waunde vikundi. Hela za vijana na wanawake zipo. Tatizo wanafikiri inaweza ikatokea kwamba mkiunda kikundi leo, kesho kutwa mnapata hela. That is not true. Kuna process za uundwaji wa vikundi, lazima muwe na katiba, lazima tujue kwamba mko self committed, mkaanzisha kikundi, mkafungua account, kikasajiliwa, wakawaelekeza namna ya kuweka na kuandika mpango, business plan like. Sio business plan hizi kubwa, lakini kwa sababu wale ndio wanaanza kujifunza, lakini angalau tuseme wewe tunakupa milioni 5 kikundi hiki cha watu watano, mnaenda kufanya nini? Angalau mseme, muandike andike, hata kama sio kitaalamu, wataalamu wetu watakuja kufine tune kuona kama hiyo ni viable project or not. Alafu tunatoa hela.
Okay. Ilikuwa ni super exclusive interview hapa ya Icon TV. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini bado nipo Mwanza na naendelea kukusogezea exclusive ambazo ni super kabisa. Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.